Neno kwa vyombo vya habari.
Kabisa kabisa kabisa.
Ehe bwana, vipi unaendaje?
Nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Wakati unakuwa hivi Ahmed amewahi kudoea doea mboga?
Ah, of course. Unajua yule mtoto wa nini, mtoto wa Kiswahili lazima adole.
Semaji kwa anadoea mboga.
Ah, lazima adole sasa. Wewe mwenyewe unamjua yule ndugu yako wewe. Wewe ndugu yako.
Shilingi shilingi za Mzee Ali.
Ah, hizo ndio waja. Yule alikuwa mtu wa dini sana.
Mtu wa dini, shehe huyo. Ila wewe
Yule jamaa mpaka leo hii anaswali swala tano. Simsifii. Anaswali swala tano. Wewe ndugu yake.
Nisikilize bwana.
Ehe.
Swala tano hamna.
Ah, wewe ndugu yake wa dhati
Unakataa.
Bwana wewe umeongopa.
kabisa.
Hilo umeongopa.
Yule anaswali swala tano yule.
Ah, kuna bwana.
Akia mama yule.
Hamna.
Ikifika muda saa tano wewe ndugu yake labda umkatae.
Wewe bwana,
Wewe labda umkatae, lakini yule anaswali swala tano. Yule katika mtu ambaye nyumbani shehe.
Semaji la kafu.
Nyumbani shehe yule shehe kwa sababu namtegemea kupiga dua kila kitu yule.
Mashine. Yule ndo anasimama kwenye dua.
Yule ndo kila yule kusikia mzee, sababu sisi mzee sisi alikuwa Al-Hajj. Kama ulisikia Al-Hajj.
Ehe.
Sawa. Kwa hiyo yule sasa kapewa ile ana vitu. Yule tukitoa kazi, yule mtu wa dini sana. Kaka, ndio maana hata Qur'ani ukimpelekea anakuashia.
Hiyo dini unayozungumzia ni ipi? Ni wapi huko?
Tukitoa yale mambo ya kidunia.
Mpenja, mbona unakataa kwamba
Mimi sijakataa.
Ehe.
Lakini ndo najaribu kuwaza.
Eh.
Unajua semaji la CAF, mashine ya kuongea Ahmed Ali, tumejuana muda mrefu.
Ndio. Kabisa na ndugu yake wewe.
Kwa maelezo unavyoeleza mpaka ni shehe. Sijaona, ndo najiuliza ni wapi huku?
Ushehe wake twende sasa.
Ushehe ni uko wapi huu?
Ushehe wake yule ni mtu wa swala tano. Unajua mtu ukishakuwa na swala tano unakuwa una off ya Mungu. Ana off.
Au tukiwa na sisi wa swali.
Labda sasa nyie sasa kwa sababu anaenda nyie mnapotaka asije akawakera wadau zake.
Manake kuna muda hata swala moja hamna. Hiyo tano nyingi kaka, unajua.
Mimi kwa upande wangu simtetei, lakini sifa kuu ya Ahmed ni swala tano.
Maji anasema damu nzito kuliko ungesema nini?
kuliko maji.
Ila swala tano kwa semaji la kafu.
Hujawahi kuishuhudia?
Mimi Daudi baba, huyu ni ndugu yake wa dhati.
Ehe.
Mimi kabla kuanza kuingia katika swala zima la uchambuzi, swala la kuongea kuhusu mpira, my brother nilikuwa namuona sana sana sana, na mwenyewe anakiri kwamba rafiki yangu ni Baraka Mpenja, na ndio maana
Ndio.
Asemaji huwa anasema eh?
anasema ni rafiki yake Baraka, na unaona hata movement zao za kuongea.
Baraka Mpenja.
Mimi ni mtu wa karibu sana, na ndio maana vitu vingi nimekopi kutokea kwa Ahmed, kwa kaka, na wala sio dhambi, na wala najua napata comment nyingi,
Ndio. Kaka. Si kaka star. Na sasa hapo nimemsikia Ahmed Ali.
Eh.
na wala sio dhambi mimi kumkopi yeye, kwa sababu yeye tayari kashavuka.
Na wala sio dhambi, nimemsikia Ahmed. Ehe. Alafu hata wewe uonekane kama umemkopi, wewe si ndugu yake, mdogo wake.
Kuna watu wale, mtu mwingine ana bando la 1000 akwambia una mkopi mtu. Sasa nikamkopi nani?
Sasa kumkopi si mezaliwa pamoja.
Ndio sasa ndio namuuliza nikamkopi nani? Nimkopi yeye?
Hujawahi kusikia yule kama kaka yake?
Kwanza sisi tunajivunia sisi kuwa na mtu kama yule. Kafungua njia ya watu wengine.
Ndio.
Mungu ampe maisha marefu rafiki yako wewe.
Lakini ndio paka kunyoa ndevu baba. Mbona kama umefika mbali?
Ndio maana nakwambia yani mimi.
Sawa, kumkopi kaka sawa. Hiyo sijakataa.
Eh.
Ndio paka kunyoa ndevu baba.
Eh.
Yaani mimi nasemaje?
Hapo kao kasemaje?
Mimi yule simuachi. Yaani sasa hivi nataka nipige mahesabu kutoa hichi.
Unaye? Paka na kichwa.
Sawa.
Ba.
Yule mimi simuachi.
Tawile baba, tawile.
Alipo mimi nipo.
Eh.
Igwe tawile baba.
Akitoa nipo. Si unanielewa?
Bamba tu bamba.
Akitoa mimi nipo.
Umo.
Si unanielewa? Kwa sababu ndo napita humo.
Sasa Muktari, kwa mara ya kwanza unakutana na Baraka Addison Mpenja, umejisikiaje?
Ya kabisa kabisa. Kwa kweli nisiwe mnafiki. Umeona mpaka natoka jasho na furaha ndugu yangu.
Naona eh.
Kukutana na mtu au kukutana na my brother Baraka Mpenja. Baraka, Baraka, Baraka Mpenja. Mimi ni nani nisifurahi? Nani mimi?
Mimi ni nani?
Nani? Mimi ni nani ndugu yangu?
Bwana
Mungu aendelee kukupa maisha marefu. Huyu uzuri wake kanyooka.
Kama rula rula.
Kanyooka kwenye block block, kwenye white white. Hicho kitu nakupa sifa. Kwa sababu sometime nasikiaga interview zako naambia bana, leo Simba amefanya vibaya, leo Yanga, yani huna upande.
Nakushukuru. Na wachapa tu.
Unafanya kazi yako perpendicular. Mungu akupe maisha marefu. Mungu akupe maisha marefu. Na Mungu aendelee kudumisha urafiki wenu.
Ndio, ndio, ndio.
Mungu aendelee kudumisha urafiki wenu. Mimi nimeukuta leo hii bila Ahmed manake nisingeweza kukaa na my brother.
Amina. Amina.
Kuna wangapi hapa? Lakini kuna nini bana, bwana mdogo wangu njoo.
Kweli.
Kaka, una moyo wa kipekee.
Nakushukuru sana.
Shukrani.
Bwana, nimefurahi kukutana na mdogo wake semaji la CAF.
Mashine ya kuongea Ahmed Ali.
Na.
Bwana, nilikuwa nakuona tu muda mrefu naongea nini.
Ya.
Kuna siku Ahmed alikimbia uwanjani, nafikiri alifungwa kala kona, akakuacha.
Yes.
Alikuacha peke yako. Nilicheka sana, nikamwambia kaka ameniacha, amenitoroka.
Na ndio maana sasa hivi my brother, sasa hivi nakuja na gari lako.
Saizi
Ah, sasa hivi ni hazitaki. Kwa sababu hapa sasa Kenya simuone, chakula nyoya.
ameshakula kona.
Umeona? Sasa ningekuwa nategemea mimi gari lake, angeniacha.
Cha familia magari sio tatizo.
Nashukuru tunauza magari wenyewe, tunachagua tu. Yaani Medial Motors.
Medali Motors.
Medali Motors.
Ukifika Medial Motors,
Balozi Jeni.
Mimi ni balozi.
kuna shida gani? Eh?
Basi jambo jema. Bwana kushukuru sana.
Mungu ni mwema. Shukrani.
Bwana Baraka Hudson Mpenja.
Na Madam Jeni Kishai, Malikia Mzungu.
Juzi, jana na leo, koo liko sawa sawa?
Niko fulu nondo, fulu mzuka. Tena nahojiwa na wewe ndo basi tena.
Acha bana.
Kuna nini tena? Kuna nini?
Kwanza nimefurahi leo nimekuona.
Nipo bwana. Mimi nimefurahi. Mwandishi bora wa Mapinduzi Cup 2026. Cheti chake kutoka kamati ya Mapinduzi Cup. Amekabidhiwa na Rais wa Zanzibar Dr.
Na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Ulipiga ushungi mama, ule ushungi uko wapi leo?
Nilipendeza eh?
Vibaya mno, vibaya vibaya. Hongera sana.
Asante sana.
Najua tutazungumza mbele huko, lakini mambo ni mazuri.
Tutazungumza vitu vingi. Mimi nataka kujua tu hali yako ilikuwaje katika chumba cha matangazo leo ukitangaza chuma mbili za mnyama Simba akimkanda Mashujaa.
Kwa kweli hali ilikuwa ni nzuri, mechi ilikuwa ni nzuri, moments nyingi nzuri uwanjani. Simba imecheza vizuri, wachezaji wake wameonyesha kiwango kizuri. Of course nimefurahia sana namna anavyocheza kwa sanaa kubwa Libasse Gueye aliyefunga goli la kwanza kwa kevu kali baada ya kumchungulia Patrick Evans Mutale ambaye alikuwa amesimama amezubaazubaa hivi akaichapa moja matata sana, chuma ikakaa nguzo ya pili, goli zuri, goli la kuvutia, na nafikiri ni goli ambalo watu wengi wa Simba wamelifurahia. Nimeona hata kwenye mitandao ya kijamii wanasema huyu sasa ndio tuliyemsubiri, huyu ndiye, wakasema huyu ndiye tumemsubiri na amefanya kazi nzuri sana. Goli la pili la Selemani Mwalimu, kitu bora zaidi ambacho kimenivutia ni setup ya goli Chama, Kibabage, namna walivyofanya zile quick passes pale, wakaingia ndani, Kibabage akaingia akapiga, ukamdeflect mchezaji wa Mashujaa. Selemani Mwalimu Selewe akaweka kamba, watu wakashangilia sana. Lakini tukio ambalo kwa kweli limenishangaza sana ni goli aliyokosa Baraka Mwangosi. Yeye na nyavu kapigiwa cross, bwana Baraka, bwana Mwangosi, ndugu yangu Mnyakyusa yule, kapaisha mpira umeenda huko kwenye bahari sijui ya Hindi, umevuka kambi ya jeshi ya Mbweni, chwa, ukapiga na samaki huko. Nasikia samaki mmoja saizi amekimbizwa Muhimbili.
Kwa ile shoot alopiga.
Ile shuti la Mwangosi kapaisha, ukatumbukia kwenye bahari pu, samaki anaogelea, wale wanaitwa nini? Dolphins. Dolphins wamenyanyua kichwa kata pa, yuko Muhimbili sasa.
Na ile penalti alokosa Kibu Denis.
Kibu tena kampora Anicet Oura. Unajua ile penalty, Anicet Oura mchezaji wa Simba mpya, jezi namba 20, alitaka kupiga. Kibu akaenda kaupora mpira, afa akampiga juu juu. Tulia dogo. Tulia hapa, nataka kufanya vitu vyangu. Jamaa akampa mpira, basi piga. Kaweka kwenye kidote, funga baba. Hey. Kapiga kakosa. Watu aya, kila mtu kashika kichwa. Kuna muda Kibu alipiga pasi akakosea, washabiki walizomea kwa hasira. Sijui nini, ile sio nzuri. Sio nzuri.
Kumzomea mchezaji eh?
Na sio nzuri kwa sababu kwanza inamvunja moyo mchezaji la kwanza, lakini pia ni nzuri kwake, anakumbushwa kwa sababu Kibu amewahi kuwa bora zaidi alivyo sasa hivi. Yaani kasha kuwa bora sana huko nyuma, wamemshangilia sana. Kwa hiyo anapoporomoka kiwango watu watamind kama walivyokushangilia, watakuzomea pia siku moja. Kwa hiyo siku uliposhangiliwa utapita kwenye njia hiyo, kuna siku atakuzomea. Je, nimetabasamu sana. Umefurahi hiyo?
Huo mfano uliotoa huo hatari huo.
Si ndio kama walikushangilia siku moja, kuna siku atafanyaje?
Watakuzomea. Mimi nikushukuru sana, najua tuna vitu vingi sana vya kuzungumza, lakini wacha leo nikuache ukapumzike, najua utakuwa umechoka au bado hujachoka?
Basi, niko full. Mpaka kesho unaweza tukaongea.
Au sasa tukaongea eh?
Kishai TV baba lao. Mimi Baraka Mpenja, mwamba wa Umalila, mtangazaji wa kandanda mwandamizi hapa Tanzania. Nakwambia tazama Kishai TV, nenda YouTube subscribe Kishai TV.
Pale bwana kuna story nyingi nzuri, na sifa mojawapo ya Kishai TV, sifa ambayo media nyingi hazina, anafika pasipofikika, anawahoji wasiofikika, usiowatarajia ndio unawaona huko. Kwa hiyo ukitaka exclusive za watu ambao wana upekee ambao hujawahi kuwaona mara nyingi, nenda Kishai TV, channel bora ikiwa na CEO wake maridadi, mwanamke hodari, Malkia Mzungi Jane Joseph Kishai. Mimi ni nani nisitazame Kishai TV? Kishai TV babala.
Asante sana bosi, una bye.